Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata mafundisho ambayo ninaendelea kuposti kwenye channel yangu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwa nini talaka ni mbaya kuliko kifo. Kwa nini talaka ni mbaya kuliko kifo? Inawezekana ukawa unajiuliza nini nimeamua kufundisha leo ujumbe huu. Ninajua kwamba tuko kwenye kipindi ambacho kuachana imekuwa ni rahisi sana. Mume anaamua kumwacha mke bila sababu yote ya msingi yenye nguvu. Mke naye pia anaamua kuachana na mume wake bila kuwa na sababu yenye nguvu ambayo hata ikielezwa mbele za watu watasema kwa sababu hii ni kweli kabisa, hiki ulichokifanya ni sahihi. Hiki ulichokifanya ni sahihi. Talaka imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Watu wamefunga ndoa makanisani na wamekula kiapo, wamesema kwamba kifo ndicho kitakachotutenganisha. Lakini kwa nini inafika wakati wanaachana pasipokuwa na sababu ya msingi? Kwa nini? Ingawa leo ninalenga kukuonyesha tu kwa nini talaka ni mbaya zaidi kuliko, kwa nini talaka ni mbaya kuliko kifo, kuliko kifo cha kimwili. Kwa nini ni mbaya zaidi? Malaki 2:6, Malaki 2:16, Malaki 2:16, Biblia inasema kwamba maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana. Mungu mwenyewe anasema kwamba anachukia kuachana. Na chochote ambacho Mungu anachukia maana yake kina madhara. Kwa yule ambaye ataamua kwenda kinyume na hicho ambacho Mungu amesema, maana yake kuna madhara. Lakini Paulo aliwaambia pia alipokuwa anaandika barua kwa Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 7:8 mpaka 11, anasema lakini wale Wakorintho, kumbuka ni Wakorintho wa kwanza 7:8 mpaka 11, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mumewe tena, mume asimwache mke. Kwa wakati wa Agano la Kale Mungu alisema kwamba mimi ninachukia kuachana. Lakini pia tunakuja kwenye Agano Jipya, Paulo anasema kwamba mke asiachane na mumewe, na ikiwa ameachana basi asiolewe. Lakini vivyo hivyo mume asimwache mke wake. Asimwache mke wake. Kila wakati tunapopuuzia neno la Mungu tunaingia kwenye wakati mgumu. Tunaingia kwenye wakati mgumu. Sasa kwa nini talaka ni mbaya zaidi? Ni mbaya zaidi kuliko kifo. Sababu kubwa ambayo inafanya talaka iwe mbaya zaidi kuliko kifo ni kwa sababu yule uliyeachana naye unakutana naye mara kwa mara. Kwa kumbukumbu za yule mtu hazitatoweka ndani yako. Ukipita sokoni unakutana naye. Ukipita mjini unakutana naye. Unakutana naye. Na kibaya zaidi, mara nyingi watu ambao wameoana kwa muda mrefu, wamekaa miaka 10, miaka mingapi, alafu akaja kuachana, kila mmoja hapendi, hataki kuona mwenzake ameoa au ameolewa. Na ndio maana kuna wakati mwingine yanatokea mauaji. Haiwezekani mtu kwa hali ya kawaida, kama mtu umekaa naye let's say miaka 10, alafu mkaja kuachana, usipate shida unaposikia kwamba huyo mtu aidha ameolewa au ameoa mtu mwingine. Au ameoa mtu mwingine. Talaka ni mbaya kuliko kifo cha mauti, kuliko kifo cha kimwili. Mtu akifa, ni kweli zile siku za kwanza watu watakuwa na uchungu mkubwa sana, wataenda kuzika, watarudi, lakini baada ya muda si mrefu sana, walio wengi ile kumbukumbu huwa inaondoka. Ile kumbukumbu huwa inaondoka, huzuni huwa inaondoka, huzuni huwa inaondoka. Lakini kwa watu walioachana, watu walioachana wataendelea kukutana. Wakati mwingine wameenda kwenye sherehe, wanakutana, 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 wanakutana. Sasa kila unapokutana naye kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kukumbuka.
Kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kukumbuka. Kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kukumbuka. Sasa mahusiano ni kweli yamekufa, lakini nyinyi bado mnatembea. Ndio maana nasema kwambia kwamba ni bora kufa kimwili, kwamba tunaenda kukuzika, hatutaiona tena sura yako tena, labda mpaka siku ya mwisho, wakati ambapo kama ulikuwa kwa mtu alikuwa ameokoka, alikuwa anaenda katika njia ambayo inamtukuza Mungu, basi mtaonana siku baada ya ufufuo, baada ya Yesu kuja. Lakini kwa watu ambao wameachana, manake mahusiano yamekufa, manake ndoa imekufa, lakini watu bado wanatembea. Watu bado wanatembea. Kila wanapokutana kuna kumbukumbu ambazo zinakuja kwenye ufahamu wao. Na ndio maana kuna wakati mwingine mtu mwingine anathubutu kumuua mke wake wakati ambapo ameolewa na mtu mwingine, kwa sababu hakutaka aolewe na mtu, abaki vile vile. Na ndivyo ambavyo Biblia inasema kusema kama ukiachana basi bora, kama ukimwacha mmeo bora usiolewe, ubaki hivyo hivyo, au vinginevyo mpatane. Madhara ya talaka ni makubwa, ni makubwa mno, ni makubwa mno. Nakumbuka nazungumzia kwamba watu wengi wanaachana bila sababu ya msingi, bila sababu ya msingi, bila sababu zenye nguvu. Usiachane na mume wako, na wala wewe usimwache mume wako. Madhara yake ni makubwa, kwa sababu Mungu kwanza anachukia kuachana, anachukia kuachana, anachukia kuachana, anachukia kuachana. Kumbuka kwamba mlipooana mkaenda madhabahuni, mkaunganishwa, mkawa mwili huu mmoja, mwili mmoja. Kwa mnahitaji kusonga mbele, mnahitaji kusonga mbele. Swala la kuachana lisiwe ni jambo ambalo ni jepesi sana, jepesi sana. Kuwe na sababu, sijui ni sababu gani, lakini kuachana ni kubaya. Talaka ni mbaya kuliko kifo cha kimwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule uliyeachana naye utakuwa unakutana naye kila siku, tofauti na mtu aliyekufa kimwili ambaye tutakwenda kumzika, baada ya muda tutamsahau. Lakini watu waliokuwa wameoana wakapeana talaka watakuwa wanakutana kwenye matukio mbalimbali, na kila wanapokutana kwenye matukio mbalimbali lazima kuna kumbukumbu nyingi ambazo zinawajia kwenye ufahamu wao, kwenye ufahamu wao. Na wakati mwingine unaweza umeachana na mke wako, unakutana sokoni au unakutana kwenye sherehe, unakuta anacheza na mtu mwingine au unakuta mtu mwingine amemkumbatia. Kila unapoona matukio kama hayo, kumbukumbu nyingi zinakujia, na wakati mwingine unaumia pamoja na kuwa umeachana. Kwa hiyo talaka ni mbaya kuliko kifo cha kimwili, kwa sababu hao watu pamoja na kuwa mmeachana, lakini bado mnaendelea kuonana, mnaendelea kuonana, mnaendelea kuonana. Ukienda huku unakutana naye, ukienda huku unakutana naye, ukienda huku unakutana naye. Kikata kona huku unakutana amekumbatiwa na mtu mwingine, tayari unaendelea kuumia, unaendelea kuumia. Kwa wale ambao wameoana, na mimi nawashauri kama Paulo alivyosema, wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe, mke asiachane na mumewe. Hakuna ndoa isiyo na changamoto, ninajua, kwa sababu watu wawili wameoana, wamekulia kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo kila ndoa ina changamoto, kila ndoa ina changamoto. Lakini kama watu wanaendesha maisha yao kwa misingi ya kimungu, itafika wakati ambapo watafanana katika maeneo mengi. Mungu akubariki sana. Wewe ulioa, usipange kumwacha mume wako, usipange kuachana na mume wako. Na Mungu akubariki, uwe na siku njema. Ilinde ndoa yako kwa maombi, kwa jitihada zako zote. Usiwe mwepesi wa kusema narudi nyumbani. Usiwe mwepesi wa kuruhusu talaka. Usiwe mwepesi. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa jina la Yesu. Amen.